Taarifa hiyo. Mheshimiwa Rais, karibu sasa uzungumze na wafanyakazi na viongozi hawa wa kiwanda cha taifa cha ngozi. Karibuni tuketi. Asanteni.
Jamani, habari za asubuhi. Habari za Morogoro. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda, mmiliki wa kiwanda hiki ndugu Rostam Aziz pamoja na wadau wengine wahusika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mbunge na ndugu wafanyakazi wa kiwanda hiki. Kwanza napenda tu niseme kwa dhati kwamba nimefurahi sana kwa kukaribishwa hapa. Nimefurahi kwa sababu sasa mambo nimeyaona mimi mwenyewe kwa macho. Ndio maana ilibidi niingie kwanza humu ndani, nisije nikawekwa tu hapa hata juu juu. Nikaona ngoja nione ngozi zenyewe za ng'ombe. Rostam, nimeona, nimefurahi kwa sababu katika maelezo yaliyotolewa na mmiliki ndugu Rostam na maelezo yaliyotolewa na naibu waziri wa viwanda na biashara pamoja na maelezo yaliyotolewa na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, ameeleza ni kwa namna gani sisi nchi yetu tumekuwa tukipata changamoto kubwa. Lakini ndugu zangu wafanyakazi wa hapa, mnafahamu kwa dhati kwamba baba wa taifa hili alikuwa na maono ya kuwa na viwanda vingi. Unapokuwa na kiwanda, maana yake ni utajiri katika nchi hiyo. Ukiwa na kiwanda, maana yake hutauza malighafi nje. Ukiuza malighafi nje, ukisafirisha malighafi nje, kwa mfano ukasafirisha ng'ombe kwenda kuuza nje, kwanza kikubwa utakuwa umesafirisha ajira, kwa sababu wale watakaofanya process kule wataajiriwa kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo unapoteza ajira ya watu wako, lakini unapoteza pesa pia. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati leo nimefurahi kwa sababu historia ya Morogoro inajulikana. Kwa bahati nzuri mji wa Morogoro umekuwa na halmashauri tangu mwaka 1929 kabla ya halmashauri ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu enzi za ukoloni mji wa Morogoro ulijulikana, na historia yake imeanza tangu miaka 1800 na kitu huko walipokuja wakoloni wakiwa wanajaribu kustade maeneo ya haya. Kwa hiyo Morogoro ina historia kubwa, na ndiyo maana jana niliamua soko lile liitwe soko la Chifu Kingalu, ambaye amekuwa chifu wa Waluguru, amekuwa chifu wa Wakwere, amekuwa chifu wa Wakutu, chifu wa Wakaguru na kadhalika. Ninyi wenyewe mnajua watani zangu watu hapa Morogoro. Lakini mbunge wa kwanza wa hapa Morogoro ambaye alikuwa pia waziri wa viwanda na baadaye waziri wa fedha, Jamal, paliwekwa investment kubwa sana ya viwanda hapa. Morogoro ilikuwa ni source ya employment ya watu wengi. Kwenye miaka ya 1996 ndipo ubinafsishaji wa viwanda, sera hiyo ilipokuja, viwanda vingi vikabinafsishwa. Na ndiyo maana leo nampongeza sana Mheshimiwa Rostam, kweli nakupongeza.
Kwa sababu ndugu yako mbunge wa hapa ameshindwa kuviendesha viwanda viwili hapa. Na mimi huwa ni mkweli, nazungumzaga kwa uwazi. Ndugu Aboud alichukua viwanda viwili vikubwa, cha Canvas pamoja na kiwanda cha Moproco. Kiwanda cha Moproco kilikuwa kinahusika na cooking oil, mafuta. Na katika mafuta ya mwanzo kabisa kutengenezwa ambayo yalikuwa kwenye solid form, yalikuwa yanatengenezwa Moproco hapa. Mbunge wetu, na mimi nakusema hadharani, sikufichi, ukapewa hivyo viwanda tangu mwaka 96 mpaka mwaka jana walipokunyang'anya, miaka 24. Kwa hiyo ukawanyima ajira hata wapiga kura wako. Kwa hiyo inawezekana wengine wamekufa kwa kukosa ajira, lakini ukawa unawabeba kwenye magari yako kwenda kuwazika. Hongera kwa kuwazika. Huu ndio ukweli, na mimi nitabaki siku zote kuzungumza ukweli. Nasema uongo ndugu zangu? Amekaa na viwanda vya Canvas pamoja na Moproco kwa zaidi ya miaka 25. Kile kingine kikaja kikauzwa na CRDB. Nataka niyaseme haya kwa sababu niko Morogoro. CRDB nao wamekaa nacho. Waziri wa viwanda na naibu waziri wa viwanda, nataka CRDB wahakikishe kiwanda kile cha Canvas aidha wanawapa mtu bure au wanakiendesha wao, kianze nacho kufanya kazi kama kiwanda hiki cha Rostam kinachofanya kazi. Saa nyingine tumezoea kubembelezana na kile kiwanda cha Moproco ambacho ndugu Aboud umenyang'anywa, najua kiko mikononi mwa hazina, Wizara ya Fedha. Ninazungumza hapa, mawaziri mpo, wasihangaike wala kuleta waraka kwenye cabinet, watafute mwekezaji, nije niitwe siku moja kufungua kiwanda cha Moproco kinachotengeneza mafuta kikatengeneze ajira za watu wa Morogoro na Watanzania. Kwa hiyo ndugu Rostam, mimi ninakusifu leo sana, nasema kwa dhati. Unaweza ukafanya kosa baadaye ukalirekebisha kosa. Umefanya yaliyo mema, kwa sababu utatengeneza ajira za Watanzania hawa. Nilifikiri siku nyingine uje ugombee ubunge hapa, umtoe huyu aliyewanyima ajira watu hawa, lakini najua ndugu Aboud hili liwe funzo kwake. Kweli mimi nasema kwa dhati, kwenye viwanda vile viwili vimeniuma mno kukaa navyo miaka 24, havijaendelezwa na vimekufa, na wewe ni mbunge wa CCM. Kwa hiyo Rostam nakupongeza. Huyu leo simpongezi, ingawaje jana nilimpongeza. Ya kwenye viwanda ndugu Aboud hujafanya mazuri. Nikiondoka Morogoro sijasema hili, nitakuwa mnafiki. Kwa hiyo ndugu Rostam umezungumza hapa na nashukuru umewaweka ndugu zetu kutoka Italy. Ninafahamu mwanzoni palikuwa na migogoro fulani, wakanyimwa pamiti zao. Hawa ndio wawekezaji tunaowataka sisi katika nchi. Endeleza hiki kiwanda, umetoa changamoto mbili, na mimi sichelewi kuzijibu. Hapa hapa tunazijibu tuzimalize, na nione ngozi zinabaki huzinunui kwa wafugaji, na mimi nafuga na ngozi pia nitakuwa naleta hapa. Umezungumzia swala la vibali, wale wanaosafirisha ngozi ghafi. Nafikiri hilo inaweza likafanyiwa kazi na Wizara ya Mifugo. Mnawapiga percentage 80, wapigeni percentage 100 ili waache kusafirisha ngozi. Hiyo inaweza ikawa njia ya kudiscourage wasipeleke ngozi ghafi nje. Kama viwanda vipo na capacity yake ya kuprocess ngozi wanayo, me I have no problem. Amezungumzia juu ya chemicals, sulfuric acid na kadhalika.
ambazo zinatumika kuyatoa manyoya na kadhalika, ili ngozi iwe kwenye purity yake. Hili nafikiri tutalishughulikia sisi kama serikali. Ninaomba Wizara ya Viwanda, Profesa Mdoi yuko hapa, mkalifanyizie hili kazi, ili hizi chemicals zinazotumika, ili mradi ziwe ni chemicals ambazo zinakuja kwenye viwanda vya ngozi tu with special request, tuzitoe hizo exemption ili waweze kuprocess ngozi zetu. Ng'ombe zaidi ya milioni 34, mbuzi milioni 21 point na makondoo hayo yote yote yana ngozi. Hata samaki sangara wa Mwanza wana ngozi na zinatengeneza viatu. Kwa hiyo kwenye hili mimi nimekuja kwa raha zote. Ninawaomba wafanyakazi mshiriki kufanya kazi, na hii ndiyo ajira na mimi naipenda. Na ninakuomba Mheshimiwa Rostam pamoja na viongozi wenzako muangalie pia masilahi ya wafanyakazi haya, pesa zao, mishahara yao mizuri mizuri, vifaa vyao vya kufanyia kazi, badala ya kuwa wanashika haya mangozi by hand, kwa sababu sulfuric acid ni very corrosive, inaunguza. Lakini pia protections kwa ajili ya harufu. Hizi fumes zinazoingia kwenye mapafu inawezekana zikawaletea effect baadaye. Wafanye kazi kwa raha. Mimi nataka kukuhakikishia serikali itakulinda kwenye hili. Umefanya kitu kikubwa, mumshangilie sana. Umefanya lile ambalo halikufanikiwa kwa muda mrefu, kwa sababu na wewe kiwanda hiki ulibinafsishwa ukapewa tangu mwaka 96. Umekaa nacho, unapiga mipango we, angalau umekawia, lakini umefika. Lakini kwa Aboud yeye amekaa navyo we, akaenda akakopea hela akanunua mabasi we, kiwanda kinakufa we, wafanyakazi waliokuwa wanafanya mle wakawa nakufa, yeye anawabeba kwenye mabasi kwenda kuwazika. This is not fair. Mimi nitazungumza kwa uwazi kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninampenda sana Aboud, lakini kwenye viwanda hapana. Na niwaombe serikali, Wizara ya Fedha na wizara zingine zote za kilimo na kadhalika. Kwa sasa hivi tunaagiza mafuta ya kula almost 40% nafikiri. Nchi hii si ya kuagiza mafuta ya kula. Tunatumia hela zetu dola kwenda kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Tuna alizeti, tuna karanga, tuna kadhalika, lakini viwanda tuliviua sisi wenyewe, na kwa Morogoro aliviua mbunge wetu wa Morogoro. Leo mbunge utanivumilia, ya leo sio mazuri sana kwako. Jana it was fine, lakini today I have to say it the truth. Niwaombe wawekezaji wanaopewa viwanda na wale wengine ambao walipewa viwanda wamekaa navyo hawajaviendeleza, serikali vichukue. Waziri wa viwanda usichelewe, wala usiulize sura. Inawezekana wapo hata viongozi wengine wa CCM walijimilikisha humo kwa chini chini. Nyang'anya, usijali. Tena wakati huu ndio wa kunyang'anya, kwa sababu mimi nipo. Nikishaondoka yatarudi yale yale. Tunataka wananchi wa Tanzania wapate ajira, wapate pesa, nchi tajirike, imeingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo kwa kuanzishwa kiwanda hiki, ndugu Rostam na wadau wengine, tutakulinda, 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 tutakulinda. For investors, this is the best time to invest in Tanzania. Tanzania is the best place for investment. Kwa hiyo Rostam, walete tu wengi. Mimi nataka niwe na Matanzania mabilionea. Hiki umekiendeleza vizuri, anzisha hata kingine, anzisha hata kingine. Ukigeuka mbele una kiwanda, chukua hata vya wale wanaoshindwa, kwa sababu angalau wao umeonyesha moyo, ili wananchi hawa wanyonge waweze kupata ajira.
Nasema uongo ndugu zangu? Umesema hapo utakuwa unaajiri watu wangapi? 1000. Mimi nina uhakika nitakuja tena baada ya miezi 5 au 6, nitakaa hapa nizungumze na wafanyakazi 1000. Tunakunywa na soda hapa na wafanyakazi. Hii ndiyo naitaka Tanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru, nashukuru kwa heshima hii mlionipa. Kwa viongozi wa mkoa, kaa tu baba, endeleeni kufuatilia hivi viwanda vilivyosimama. Na leo bahati nzuri nimepewa fursa nyingine ya viwanda vingine viwili kwenda kuvifungua hapa Morogoro. Ni heshima ya pekee, ninaondoka Morogoro nikiwa na raha. Kwa ndugu zangu walio ndani ya serikali, hakikisheni basi hawa wawekezaji, kikiwepo na kiwanda hiki cha ngozi, kinasimamiwa na kinalelewa kama yai, ili haya matumaini yaliyotolewa hapa na wawekezaji yaweze kufika kweli. Zile changamoto zingine ndogo ndogo tuhakikishe sisi ndani ya serikali tunazimaliza, kwa sababu saa nyingine ni bureaucracy ya sisi ndani ya serikali. Mtu anazungumza hili anakwamishwa hili, hili anakwamishwa hili, hili anakwamishwa hili. Sisi ndani ya serikali bureaucracy nayo tuimalize. Kwa hiyo ndugu zangu wana Morogoro, ninawashukuru. Mwekezaji wa kiwanda hiki pamoja na wadau wengine ninawashukuru sana. Ninashukuru kwa kunipa heshima ya kuja kukifungua hiki kiwanda. Ngozi sasa hazitakuwa na tatizo, kwa sababu wakulima kule ngozi zimekuwa zikioza, zinaoza. Na wawekezaji kama hawa nafikiri ndio wakati mzuri, hata kama kuna benki zetu zikiwepo benki za kilimo, wa namna hii ndio wanafaa kukopesha. Kumbe upo mkurugenzi wa kilimo, wa namna hii ndio wanatakiwa hata kukopeshwa. Sio Abuda aliyekwenda kukopa CRDB hakuzitumia zikaliwa, baadaye kiwanda kikauzwa, miaka 24 watu wamekosa ajira, na yeye yupo huku anaendelea kuomba ubunge kwa kupitia CCM. CCM oye! Nashukuru walikupa ubunge, lakini I hope kwenye masuala ya viwanda ni lazima, hili ni dhambi kubwa, utakuwa umewafanizia watu wa Morogoro. Ninakupenda sana ndugu yangu, lakini kwa kutokutimiza azma ya viwanda vya Morogoro umewafanizia dosari. Sasa ni vyema katika kipindi cha miaka 5, kwa sababu uwezo upo, fanya kiwanda chochote ili siku moja uniite hapa nikute wana Morogoro wapiga kura wako Waruguru wakiwa wanafanya kwenye kiwanda mle, hata cha kutengeneza mabasi hakuna ubaya, mabasi yao yanafyatuliwa hapa. Mimi ninajua mmenielewa. Namaliza nikisema Rostam Aziz, thank you, thank you, thank you very much. Basi nimeshakifungua kiwanda, nawatakia kazi njema. Mungu ibariki kiwanda hiki cha ngozi. Ngozi zitengenezwe kwa wingi, wasipate mkwamo wowote, na Mungu akawabariki katika shughuli pamoja na wafanyakazi. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kama mlivyomsikia,